Tukisonga mbele, kikundi cha kwanza cha vijana 47 kimehitimu mafunzo ya kiufundi katika kaunti ya Laikipia kufuatia ushirikiano uliopo kati ya vyuo vya kiufundi na mashirika yasiyo ya serikali. Lengo la mafunzo haya ni kutoa mafunzo ya kiufundi kwa makundi yasiyojiweza na kukuza utamaduni kupitia mafunzo ya kiasili katika eneo hilo.
Vijana kutoka kaunti ya Laikipia wamefaidika kwa kupata ujuzi mbalimbali katika kituo cha kiufundi cha Maiyanat ambacho kilianzishwa ili kutoa mafunzo ya kiufundi kwa makundi yasiyojiweza katika eneo hilo kwa ada ndogo, hasa kwa jamii ya Masai.
This center was founded to address the needs of pastoralist youth, recognizing that there is very low transition of the youth to colleges and other tertiary institutions.
Mimi niko na furaha kubwa sana tele tele kwa sababu nashukuru kwanza hii kampuni ya Impact, kwa sababu mimi nimeshindwa kupeleka hii kijana yangu shule ingine juu sina school fees, lakini kwa hii shule wakati tu wameanza kujenga hapa nikasikia ni 5,000, nikashukuru Mungu kabisa.
Ushirikiano huu pia ulianzisha vyuo vingine vya mafunzo ya kiufundi takriban muongo mmoja uliopita katika eneo la kaskazini ili kuhudumia makundi yaliyotengwa.
And we have today seen the graduation of 47 trainees in both in masonry, in carpentry, in plumbing, and even in hairdressing. Now, this partnership has taken us to many places, mainly the marginalized recesses of this country in the northern counties. We have been to as far places as Lamu, Tana River, Garissa, Baringo, Marsabit, Isiolo, and even Laikipia itself.
Wanafunzi waliohitimu walitoa shukrani zao kufuatia mradi huu uliowafaidi na kuunga mkono mradi huo licha ya changamoto walizokumbana nazo wakati wa mafunzo.
Na mimi sijaingia shule, lakini nilikuwa natamani hii kazi ya dressing, hiyo ndio nimesomea. Nilikuwa na mpango ya kufungua salon na ni sasa nataka kuanza hiyo kazi.
Kabisa ningependa kushukuru sana Impact sponsors wetu kwa kuleta hii mradi huko. Imesaidia sana hata wale warani wa huko nje nje waliokuwa idle wameacha kuwa idle, at least wamepata nafasi ya kusoma.
And tuko na challenge kadhaa huko. Challenge ya kwanza ni language barrier. Hatupatani lugha yao na lugha yenye tumezoea iko na challenge kidogo.
Kwa kuunganisha maarifa ya asili na ujuzi, vituo hivi vinawasaidia vijana wa vijijini kupata elimu muhimu na fursa za ajira katika jamii. Caroline Kimwele, KUTV.